My wife.
Nelly ni bibi yangu, naenda kumuoa. Hatunasema kuna pete, pete gani umempa?
Ako na pete hata akitoka hapa. Akitoka hapa akikuja hapa atakuonyesha hiyo pete. Akikuja hapa tu saizi atakuonyesha hiyo pete.
Nelly wangu ambaye nampenda wewe.
My wife nakwambia my wife.
Your wife, your wife what?
My wife na nakuonyesha wewe Nitakufunika wewe.
Your wife what? Utafunika nini wewe?
Takutuma kwa mchanga.
Nelly wangu ambaye nampenda.
Nakwambia takutuma kwa mchanga saa hizi my friend.
Hey.
Takutuma kwa mchanga tu saa hii. Cheza na mimi. Nitatumia hadi nguvu zangu za pesa zangu tu saa hizi wewe. Pesa zangu zitatumika.
Mzee wewe unijue.
Ai, ai, ai.
Unajua Nelly wewe?
Unatishia nani Nakwambiaje?
Nelly is my wife, sawa? Naenda kumuoa.
Kweli?
Naenda kumuoa.
Wewe bibi yangu wewe.
Wewe ni bibi yangu huyo.
Wewe bibi yangu wewe.
Bibi yako mgani wewe?
Ai, ai, ai. Ile uchawi utatumia utaamini.
Uchawi gani wewe mzee?
Sikudanganyi.
Wewe ni bibi yangu.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pastor Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below.
Wanasema milima haijawahi patana, lakini watu hupatana. Ukikosea mwenzako hapo hapo, malipo ni hapa duniani, hautaenda kufanyia malipo yako mbinguni.
Kweli.
Ukishanitusi mimi hapa hapa ndio utakuja kutuziwa hapa.
Kweli.
Kama hutawahi nipenda na wewe utawahi pendwa. Hiyo ndio misemo ya siku ya leo. Na watu wengi husema utamu wa kula mayai mimi sijui, mimi sijui. Ndio nakwambia Pastor Show TV ndio utamu. Ukiingia pale utajua utamu wa kula mayai ni nini. Kwa Pastor Show TV ukiingia pale utajua utamu wa kula mayai ni nini. Na utamu wa kula mayai ni Pastor Show TV right now, ambayo inakuletea maneno live from the streets, how lives is happening right outside here. Ni ngumu, ni ngumu. Anayekupea ananiletea, anayeniletea anampelekea. Transfer of pollen grains. Sasa hii maisha imekuwa kama transfer of pollen grains. Vile nyuki inapeleka pale, inatoa hapa, inapeleka pale, inapeleka ingine, ikuja na nyonya pale. Right now life hapa imekuwa tu ni mzunguko. Chunguza mwanaume wako vizuri, chunguza mwanamke wako vizuri, maana ni mzunguko. Hesbon,
Yes, my friend Joshua.
Umekuwa kwa waiting room, umeli mwalimu hapa time ile ya mwanzo.
Unajua wewe siku hizi unaniletea mambo mingi sana. Nakuja ni mambo na vita. Sasa wewe ukiniletea mtu ako na mama yake na mimi sina mama yangu, nani atanitetea?
Na bado. Na bado it's time ndio imeanza,
Kwa nini tena?
Ndio kumeanza.
Kumeanza kufanya nini? Labda uniambie.
The person you are waiting for ndio huyo.
Ndio. Ndio pale. Nakuulizaje? Ha? Ha? Unafanya nini na bibi yangu? Unafanya nini na Neri?
Bibi mgani?
Neri.
Nelly.
Neri nani kwako?
Nelly.
Neri nani kwako? Sina kuuliza my friend.
Joshua. Umeniletea nani?
Neri nani kwako? Neri nani kwako? Hebu nielezee haraka haraka eh.
Nelly mgani unasema?
Neri nani kwako? Hakuna mtu najua anaitwa Neri.
Nelly namjua.
Wamjuaje?
Nelly Nakwambia Nelly namjua.
Mna uhusiano gani na yeye? Mna uhusiano gani na yeye my friend?
Ni my girlfriend.
What?
For information.
What? That's my wife, my friend. That's my wife. That's my wife. Huyo ni mtu nimeoa.
Joshua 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 huyu anaongelea nini?
Ako na watoto wangu, ako na mtoto mmoja na mimi. Ako na mimba yangu ya miezi 2 my friend.
Joshua anaongelea nini kwa hii studio?
Neri nimekwambia ni bibi yangu. Sawa?
Nelly yupi?
Amenizalia. Sawa?
Nelly ni rafiki yangu.
Oyo, oyo. Amenizalia. Nimelipa mahali pesa yangu, nimepeleka yeye college. Pesa yangu ya mfuko. Mna uhusiano gani na yeye? Hebu nielezee kwanza. Na mlijuana lini?
Na hiyo namba inapigaga usiku, wewe ndio unapigaga ama ni nani?
Kaa chini kuelezea. Nelly
Yeah.
tumekuwa naye na urafiki kwa muda.
Muda gani? Muda gani?
Mpe wakati azungumze.
Hapana, muda gani?
Mpe wakati azungumze.
Hakuna.
Nyamaza tu, nyamaza tu kidogo azungumze.
Muda gani?
Zungumza.
Haya, my friend. Guy. Muda gani? Eh?
Labda ndugu yangu hujui Nelly ambaye ninamzungumzia.
Aje, hebu jielezee haraka haraka brother. Jielezee haraka.
Si vita. Wacha nikueleze.
Si vita, jielezee haraka. Mmetoa nani kutoka wapi? Ulimjulia wapi? Ulimjulia wapi?
Nelly tumejua naye kwa muda.
Eh? Haki ya Mungu wewe nitakuumiza. Mlimjulia wapi? Na aje, hebu elezea pastor.
Joshua.
Hebu elezea vizuri.
Yaani Joshua,
Hebu elezea vizuri. Juu inakuwa wewe ndio unatembeaga kwangu wakati siko.
hakuna siku hakuna siku nitakuja studio nikose kupigwa, kushikwa matai. Nini?
Mnaulizanaga nini na
Wacha nikuelezee.
Wacha azungumze.
bibi yangu? Sawa, jielezee na ukuwe haraka haraka juu yenyewe.
Mpe wakati. Haya.
Nelly tumekutana.
Juu mimi naona ukimwaga damu tu sahi sahi sahi. Sikudanganyi.
Haya, sawa sawa, mpe time.
Ndugu yangu. Nelly nimejua naye kwa muda. Tumekuwa naye na urafiki.
My God.
Na urafiki wetu,
Amekuelezea kuna mimba?
Mpe time.
ngoja. Hadi tumepanga harusi.
Wow. Shit. What? Eh? Unajua mimi na yeye tushafanya harusi, anakupangia harusi ingine.
Hadi kitu ambacho kinatuzuia.
Ashakuonyesha hiyo pete anakuwaga nayo. Hajakwambia ni harusi. Mai, hai.
Nataka huyo atuelezee pole pole.
Naulizaje, huyu mwana na pete, si unamuonaga na pete? Na mnapanga harusi na bibi yangu.
Hata yako nayo.
Si niko naye. Hii pete ni harusi. Kukuwa na pete haimaanishi umefanya harusi.
Pete yako hii ni pete ya nini?
Pete, kitu ambacho nangoja ni
Hata niona nili nayo kama hii.
Do you want to go to hell size?
Nelly ajifungue.
Unataka kwenda kwa hell size ni kutume size kwa mchanga size?
Nelly, kitu ambacho nangoja ni Nelly ajifungue mtoto tufanye harusi.
Na hii pete imetoka wapi? Zungumzia kuhusu hii pete.
Hii pete si harusi rasmi, lakini ni Nelly ndiye alinivalisha sababu tuko na urafiki.
Inaitwa proposaling.
Ndio hiyo.
Proposaling.
Ndio hiyo.
Ati?
Haujasikia ndugu yangu?
Sijakusikia, rudia tena.
Nimesema hii pete ambayo unaiona hii ni Nelly wangu, Nelly wangu.
What are you saying, my friend? Unasemaje?
Sina kwambia ukweli.
Wewe unajua ile kitu nasema wewe? Unajua ile kitu nasema? Uji explain haraka haraka sasa. Ji explain haraka haraka. Acha kuongea kama una uoga hapo. Kwa hivyo wewe ushaikuja kwangu wewe?
Hakuna uoga niko nayo. Kwako siku.
Unajua kwangu? Mnaendaga kwa nani? Anakwambia gani kwake?
Acha nikuelezee.
Wacha azungumze, tumpe wakati kidogo azungumze ndio tumuelewe.
Nelly tumekuwa tukiongea naye. Tuko kwa uhusiano naye. Na
Hebu ngoja kwanza, tumekuwa tukizungumzia hapa vitu, nimeona umezungumzia vitu kama kadhaa. Umesema you have been having a proposaling hapa. There is a wedding.
Tumepanga, lakini ni mimba tu ambayo inazuia.
Hiyo mimba ni yako ama ni ya nani?
Mimba si ni yangu. Mimba ni yangu.
Damn, are you serious?
Nelly si ni wangu.
Nelly. Nelly alikwambia kuna mtoto mwingine bado? Na unasema kuna mimba yako, na mimba najua mimba ni yangu ya miezi 2.
Haya mambo ya mtoto mwingine sijui, mimi najua.
Hiyo mimba iko ya miezi ngapi?
Mimba yangu ya miezi 2.
Ngoja, mimba iko ya miezi ngapi?
Nimekuambia kitu moja.
Mimba iko ya miezi.
Tungekuwa tumefanya harusi lakini mimba ndio imetuzuia. Mimba ni ya miezi 2.
Nini akufanya usifanye harusi na yeye?
Na wewe mimba ni ya miezi ngapi?
Yangu ni ya miezi 2.
Na yako?
Exactly 2 months.
Na huyu ni 2.
Sasa mimba ni ya nani? Sasa unataka kusema mimba ya bibi yako unasema ni yako?
Nani aliweka miguu mwingine akaweka masikio?
Mimi najua mimba ni yangu.
Sasa
Tumekuwa na yeye karibu. Kwa karibu sana.
muda gani? Muda gani?
Na sijajua kama hiyo yote unaweka, mimi sijui kama ni kweli.
Amekuelezea kuna mtoto mwingine?
Vitu kama hizo hajanielezea.
Amekuelezea ameolewa?
Hajanielezea vitu kama hizo.
Hajai kuambia maneno ya bwanake?
Mimi Kiki,
Hakuna kitu kama hiyo.
Unakujaga kwake? Jiexplainie.
Kwake sikujangi.
Mnaendaga kwako?
Mimi niko na kwangu.
Wewe ndio unampigiaga simu usiku? Jitambulishe juu. Sitaki tuulizane hapa sasa.
Kuna simu nimepiga,
Juu wewe sana nitakuumiza sasa.
Unajua siwezi sema kama wewe. Wewe unadai tu ni, lakini sijui, siwezi kuambia ati napiganga simu usiku na sijui kama tunaongeanga na yeye simu hata usiku naweza mpigia saa 6. Sababu ni wangu.
Oh. Na ananiambia ni kazini yake wako na deals na yeye. Kumbe ni wewe.
Hebu na ngoja kidogo. Hapo mbona ikafanyika ukaweka Nelly kwa hii deal yenyu? Nini ilifanya ukaweka Nelly kwa hii deal yenyu?
Nilikwambia mwanzo Joshua, hiyo mambo ya deal nitatoa yote kama tuko na mzee. Wacha tumalize hii mambo.
Kwa hivyo mna deal ingine.
Hiyo huwezi elewa kama hiyo, kama ni ngumu huwezi elewa, hiyo utaelewa baadaye.
Mimi nimekuja hapa sababu nasikia huyu alikuwa ananitafuta na mimi ndio
Maneno ya bibi yangu ndio ilikuwa nafanya ni kutrace.
bibi yako huyu mgani?
That's my wife.
Nelly ni bibi yako.
That's my wife.
Nelly ni bibi yako.
I'm dead serious. That's my wife.
Nelly, Nelly
Tumefanya harusi na yeye. Tuko na mtoto mmoja.
harusi gani?
Haya, nataka shika hii mic nikuonyesha kitu.
Harusi gani?
Nataka shika hivi mic, mic ni ya kuongea.
Sawa.
So naekelea tu hata hapo. Nataka utuambie your evidence about this Nelly ni bibi yako.
Yes.
Nelly, I have a marriage certificate na Nelly.
Eh?
Sawa? I have a one children na Nelly. Kitu ya kwanza niko na one children na Nelly na niko na certificate marriage, tunaishi kwa boma mzuri. Naona ukiwa na fala kama huyu unapushi na yeye fala kama huyu, mtu ajielewi, mtu nywele zinakaa Alshabab. Yaani nasikia maneno ya Nelly naishindwa. Nimeprove vizuri sana marriage certificate niko nayo. Tuko na mtoto mkubwa ako 4 years.
Nelly mgani unazungumzia?
Nelly, hangoja kwanza kidogo. Nelly wakati aliposhika mimba alikwambia aje? Najua kuna vitu vingine tunafaa tuzungumzie kama hizo za mimba, maana hiyo unasikia wamepanga hata harusi.
Kitu ya kwanza Nelly wakati alipata mimba okay, aliniita tukaenda akapimwa. Sawa? Na ikakuwa mimba ako nayo. No, ameanza zile madharau kidogo kidogo, unaona mtu akina mimba tena muunderstand.
Kwa hiyo mlienda mkapima hiyo mimba.
Mimba tulipima na tukaona ako na mimba. Ndio sasa ameanza tu madharau tudogo tudogo, masimu usiku zinapigwa. Sielewi nani anampigia simu, naona ananiambia ni kazini yake, ni maneno za biashara. Unaona ni mavitu siwezi kuwa interested nazo sana. Kwa ukisikia ni maneno ya kazini zake, huwezi kuwa concerned sana nazo. Sasa wakati nimekuja kujua hizo maneno za picha, nimetumiwa hizo picha nikionyesha huyu jamaa na right now ni huyu jamaa.
Nipe mic.
Huyu ana Nelly ambaye anasema Nelly mgani unasema. Unasema Nelly mgani ulifanya naye harusi? Nelly mgani huyo unasema?
My wife. Na niko na watoto mmoja na yeye na ako na mimba yangu ya 2 months.
Nelly mgani wewe unamjua?
Hata akiitwa hapa hivi sasa anafaa kuongea ukweli sasa.
Mimi najua Nelly ako single.
Ti ako single.
Hiyo ndio kitu mimi najua.
Fuck, my wife anasema ako single.
Ako single.
Guy.
Mimi nakwambia
Guy, my wife unapiga My wife.
bibi yangu Nelly wewe. Wewe unamjua Nelly?
My wife.
Nelly ni bibi yangu, naenda kumuoa. Hatunasema kuna pete, pete gani umempa?
What do you mean? Ako na pete hata akitoka hapa. Akitoka hapa akikuja hapa atakuonyesha hiyo pete. Akikuja hapa tu saizi atakuonyesha hiyo pete.
Nelly wangu ambaye nampenda wewe.
My wife nakwambia my wife.
Your wife, your wife what?
My wife na nakuonyesha wewe nitakufunika wewe.
Your wife what? Unanifunika nini wewe?
Takutuma kwa mchanga.
Nelly wangu ambaye nampenda. Ninaenda utandu hey.
Nakwambia takutuma kwa mchanga saa hizi my friend. Takutuma kwa mchanga tu saa hii saa hii saa hii saa hii saa hii. Cheza na mimi. Nitatumia hadi nguvu zangu za pesa zangu tu saa hizi wewe. Pesa zangu zitatumika.
Mzee wewe unijue.
Aya, unatishia nani wewe?
Unajua Nelly wewe? Nelly is my wife, sawa? Naenda kumuoa.
Nakwambiaje? Eh? Kweli? Wewe bibi yangu wewe.
Naenda kumuoa huyo. Wewe ni bibi yangu huyo.
Wewe bibi yangu wewe.
Bibi yako mgani wewe?
Aya. Ile uchawi utatumia utaamini wewe.
Uchawi gani wewe mzee?
Sikudanganyi.
Wewe ni bibi yangu nakwambia.
Wewe uone mimi kama mimi ni mzee lakini sikudanganyi.
Hata Nelly ni bibi yangu na naenda kumuoa huyo.
Bibi ya nani?
Bibi yangu huyo. Mimi naenda kumuoa, ni bibi yangu na kumuoa.
Bibi ya nani wewe?
Hiyo mimba uko nani? Mimba yangu.
Nakwambia mimba ya nani? Mimba ni yangu.
Ati mimba, mimba yako gani wewe?
Nakwambia mimba ni yangu, sikia.
Ati mimba ni yako wewe.
Na ujue mimba ni yangu.
Mara mwisho ulilala na ilikuwa lini wewe?
Nakwambia mimba ni yangu na usione kama mchezo.
Wewe unajua nini wewe?
Wewe unaona kama mchezo hata wewe? Mimba ni yangu.
Joshua umefanyaje huyu Joshua?
Mimba ni yangu. Nakwambia hiyo mimba ni yangu. Hebu niachilie. Hebu niachilie nikuonyeshe. Ha? Wewe.
Piga.
Nakwambia aje hiyo mimba ni yangu. Usijaribu kucheza na bibi yangu tena. Acha nitumie pesa yangu. Acha pesa yangu sasa initumike sasa. Wewe una nini wewe? Hebu angalia vile unakaa. Tunasema ati huyu ni bibi yako. Bibi yangu anakaa kupushi na watu kama haya.
Joshua.
Sura kama Alshabab hapa.
Sura kama Al-Shabaab.
Aka kanitishiaje aka? Aka jamaa kadogo, hebu jiangalie. Una nguvu kama mimi?
Au utamuoa, huyo ni wangu, naenda kumuoa.
Ai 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 ai. Wewe unacheza na bibi yangu wewe. Nikufunike mantu mantu sasa.
Huyo ni wangu huyo.
Ha? Nikufunike mantu mantu guy. Wewe. Wewe unijui wewe. Natumia pesa yangu, sitatumia nguvu tena.
Joshua.
Sitatumia nguvu tena. Acha nitumie pesa yangu.
Joshua.
Fala wewe. Unaona vile unakaa chura tu hapa.
Joshua.
Zungumza, zungumza.
Joshua.
Yes.
Kila wakati, kila mara nikiniita kwa mambo ya vita.
Huyu jamaa anakaaje?
Mbona siku moja usiniite kwa mambo?
Ama nikuachie, mimi naweza kuachia yeye. Yeye sasa huyu mtu nishatumia anakaa.
Uniachie nini na wewe ni bibi yangu, uniachie nini?
Hiyo choo naweza kuachia yeye, nishatumia yeye, nimechomba yeye, nimeridhika na yeye.
Uniachie nini? Uniachie nini? Uniachie nini? Ati uniachie, uniachie nini?
Sasa naweza kuachia hiyo chura sasa. Naweza kuachia. Huyo tujazaliwa na yeye. Naweza kuachia hiyo chura mimi. Ba, hata siwezi bishana na wewe tena.
Uniachie nini?
Nikuachie tu. Acha nikuachie yeye. Utalea mtoto wangu.
Mtoto mgani?
The first born huu mwingine tunakuja kupata. Ha?
Oh. Ati first born.
Nakuulizaje?
Hiyo mimba unajua mimba.
Wewe unajua
Wewe unajua mimba yako, mtoto, mimba ni yangu wewe mzee.
mimba yako gani?
Mzee usinibebe hivyo, sawa?
Kuna first born amekuelezea na ako na mtoto ako na the first born.
Sawa. Sawa. Neli ni wangu wewe. Wewe jua Neli ni wangu wewe.
Wako kitu gani? Ah, ne, sasa ni mabishano gani uko nayo my friend?
Ati mi, wewe unajua mimba ni ya nani wewe?
Sasa unashika nani? Uko ready kulipa?
Wewe uko na mimba, wewe unajua mimba ni
Uko ready kulipa wewe? Ha? Uko ready kulipa?
Unda.
Hapa tu atoe mimba.
Unda mganga huyu.
Ha?
Hatoa mimba gani? Mimba ni yangu wewe.
Atatoa hiyo mimba, unajua hivyo?
Wewe.
Atatoa hiyo mimba.
Cha ujinga.
Sawa? Unajua atatoa hiyo mimba. Sawa?
Mimba gani?
Hiyo unasema ni yako. Sawa?
Joshua, usinilete kwa studio siku nyingine watu kama hao. Wewe ni nani wewe kwanza?
Nimekuambiaje? Mimi ni husband ya Nelly,
Ati husband.
Niletewe Neli kutoka kwa waiting room.
husband my friend. Letewa yeye saa hizi, saa hizi, saa hizi.
Neli aletwe kutoka kwa waiting room.
Wacha akam. Na usidhani ati guy, nimekwambia acha pesa itumike sasa. Wewe una nini wewe chura hii? Unafanya kazi wapi? Eh?
Joshua. Kama hii ndio matusi napata siku ya leo. Na ile ulikuwa unaniitia kwa studio.
Nimejua ukweli, nitakuachia yeye. Ulee the first born na ulee huyu mwingine. Lea majembe, sawa? Lea majembe. Nitakuachia wa kwanza na huyu wa pili.
Unaniachia na unajua hauna nguvu.
Nimekwambiaje? Wewe siko na nguvu.
Hauna nguvu.
Nimekuachia huo wa kwanza na huo wa pili.
Uko na nguvu ya kuzalisha mtu wewe.
Lea. Sawa, nimekwambiaje my friend, niko na pesa za kutumia, sawa, juu yako. Wanisikie vizuri? Niko na pesa za kutumia juu yako.
Ati Neli wangu.
Wewe hakuna mahali unaweza enda na hakuna mahali unaweza peleka Neli.
Neli wangu.
Wacha kumsumbua, wacha kumharibia maisha.
Ambaye ameshaniwekea
Why? Wewe mbona unataka kuharibia huo mtoto huo bibi yangu maisha na familia yangu haribu? Na unajua uwezani na yeye.
Cut your video director.